Bwana Mwamba wa Umalila, pole na hongera kwa kazi nzuri. Mzizima Dabi imemalizika, Azam FC wameibuka na ushindi.
Oh, nashukuru kazi imeenda vizuri na aliyejiandaa vizuri ameshinda, ambaye of course ni Azam Football Club. Haikuwa mechi rahisi zinapokutana Simba na Azam kwenye Mzizima Dabi, mara zote imekuwa ni mechi ngumu, mechi ambayo inakuwa na ushindani wa maeneo yote muhimu kuanzia katika safu ya ulinzi, kiungo na ushambuliaji. Nili expect kwamba ingekuwa mechi kali na of course imekuwa mechi kali. Simba wametengeneza nafasi mbili za Mpanzu, amegongesha mwamba na mtambao wa panya. Azam wamepata nafasi mbili nzuri, wamescore. Imekuwa magoli mazuri. Nafikiri game changer alikuwa Nasro Saduni, kuingia kwake na kuataki kutoka kushoto ameenda kuwavuruga Simba. So leo ni mbinu za Florent Ibenge zimeshinda mbele ya mbinu za Selemani Matola. Simba amefungwa kwa mbinu. What a game, what a match. Imekuwa bora sana, imekuwa ni burudani ya aina yake.
Simba ilionekana kucheza vizuri hasa katika kipindi cha kwanza, na baadhi ya watu pengine walikuwa hawaoni ni sehemu gani ambapo Simba ataruhusu bao katika kipindi cha pili. Unafikiri kwa upande wa Matola, kwa upande wa Simba kitu gani hasa ambacho kiliwakwamisha
Sidhani kama kuna kitu kimewakwamisha. Mechi kubwa kama hizi mara nyingi ukikosea kidogo unafungwa. Simba wamecheza vizuri, wametengeneza nafasi na imekuwa ni kawaida yao kutengeneza nafasi, si tatizo, lakini kuzitumia imekuwa ni shida kubwa. Na Azam wamecheza vizuri sana mchezo wa leo, walikuwa wanajua kwamba Simba ni bora maeneo gani, na ndio maana walikuwa wamepanga watu wa kazi sana eneo la kati. Tazama Himid Mao Mkami, tazama Sadio Kanute Putin amecheza vizuri sana eneo la kati. Himid Mao kwa umri wake mkubwa bado amehusika katika ball recovery nyingi, amehusika kwenye kupora mipira mingi na alionekana kama kijana anayechipukia. Kwa hiyo alileta ugumu sana kwa washambuliaji wa Simba kina Morris Abraham, viungo washambuliaji wale Joshua Mutale. Kwa hiyo hakuna sehemu ya kuwalaumu Simba, ni makosa ya kifootball ambayo yamesababishwa wao wamefungwa, na ndio maana magoli yao mengi ambayo magoli mawili waliofungwa ni yote Simba walianza kutoka kushambulia, afu akafanywa transition ile counter attack, wameenda kudefend wako wachache. Azam wamecheza vizuri kwenye movement zile, wakascore magoli ambayo of course yamewaumiza wana Simba, lakini that's football. Kwa hiyo Simba wamecheza vizuri, walishika mechi kipindi cha pili mwishoni Azam wakapindua mechi, wakawa wamemiliki mpira kwa kiasi kubwa kuliko Simba. Wakapata goli la kwanza, alipopata goli la pili nafikiri mechi ikawa imekwisha kuanzia pale. Kwa hiyo Simba wana kazi kubwa ya kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kutrain, hasa sehemu ya ushambuliaji bado wamekuwa ni butu sana. Shida Simba imekuwa ni ubutu wa safu ya ushambuliaji.
katika eneo la ushambuliaji?
Yaani bado hawajapata mwarobaini, hawajapata tiba. Nafasi wanatengeneza hawafungi, na mimi nasema kama unatengeneza nafasi haufungi, hawezi kushinda mechi bila kuscore goals. Simba hascore magoli, hawezi kushinda mechi kubwa kama hii. Azam wamecreate nafasi mbili kubwa za maana, wamescore, hawakufanyia makosa. Kwa hiyo kwa goli zuri la Jefte Bola Kitambala la maana sana ile goli.
Na nataka tulizungumzie hilo.
Goli la pili la Idi Nado, shuti kali mno, akaenda kuigaragaza Simba, kamaliza mechi kuanzia pale. So Simba wamecheza vizuri kwa nafasi yao, lakini watalaumiwa kwa kupoteza nafasi walizopata. Azam watapongezwa kwa nafasi walizozipata, wametumia, wamefunga 2-0. Mwisho wa siku Azam wameshinda mechi muhimu sana, walihitaji kushinda.
Pengine ushindi huu wa Azam unaweza ukawa kuwarudisha matumaini yale katika michuano ya kombe la shirikisho, kuwapa morali pengine kuanzia confidence hapa. Amemfunga mnyama ambaye anaonekana katika michezo ya kimataifa ana uzoefu mkubwa pengine kumzidi.
Of course, ushindi kwa Azam nafikiri ni turning point nzuri. Unajua Azam walianza vizuri NBC Premier League wakishinda mechi ya kwanza 2-0 na Mbeya City. Baada ya pale walipata sare na JKT Tanzania kwenye mazingira ambayo ulikuwa unaona Azam anachukua alama tatu. Zilivyoongezwa dakika 5 wakapoteza concentration, wakawa wako down, JKT wakasawazisha mechi na Namungo the same. Mechi ngumu, Majaliwa Stadium Ruangwa, Azam akatoka sare ya 1-1. Mechi ya mwisho wamecreate nafasi kwenye mechi ambayo walicheza vizuri sana dhidi ya Singida Black Stars. Jefte Bola Kitambala alipoteza nafasi mbili muhimu, wakapata suluhu bila bila. Kwa hiyo ukiangalia katika mechi 4 walizocheza Azam, Walikuwa wamedondosha alama za kutosha, alama 6 wamedondosha, sare 3, maana point 3 plus zile 3 walizoshinda alama 6. Kwa walikuwa wanaingia kwenye hii mechi, ilikuwa ni muhimu sana kwa kwanza. Simba obviously ni washindani kwenye mbio za ubingwa, na ili uweze kuwa kwenye race nzuri ya mbio za ubingwa unatakiwa kuwafunga wapinzani wako wa karibu ambao maana yake ni top 4. Azam ukimfunga Yanga, ukimfunga Simba, Singida Black Stars, maana yake ukienda kupambana kwenye mechi nyingine za timu nyingine ukakusanya pointi za kutosha, unakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuwania ubingwa. Lakini wapinzani wako wakubwa akikufunga, maana yake unatengeneza mazingira magumu zaidi kwa kuweza kushinda ubingwa. Kwa hiyo Azam kushinda dhidi ya Simba ilikuwa ni muhimu. Kwanza ni mpinzani wake wa karibu katika mbio za ubingwa, ni timu kubwa. Kwa hiyo ukichukua 3 ukaenda ukapambana ukachukua 4, kwa maana ukapata sare hata mechi ya marudiano, au ukashinda pia ukapata point 6 za Simba, ukaokota labda point 3 au 4 za Yanga, za Singida labda 4, maana uko pazuri. Au wengine ukiwakanga kanga huko chini unakuwa upo kwenye mbio nzuri za kutafuta ubingwa. Kwa hiyo Azam kwao nafikiri ni sherehe kubwa. Azam nafikiri kwao ni jambo la faraja, kwa sababu ni muda mrefu wame struggle sana kuifunga Simba. Mara ya mwisho wanacheza hapa hapa Mkapa ilikuwa ni sare ya 2-2, Zidane Sereri akisawazisha na kuokota pointi 1. Leo wameshinda, attempt nzuri, wapata ushindi, mbinu nzuri za kocha Ibenge ameonyesha ukubwa mbele ya Matola ambaye kiufundishaji Ibenge ni senior ukilinganisha na Matola.
Sini ya
Kwa hiyo ana mbinu nyingi, anajua vitu vingi kuhusu football, anajua game reading kwenye mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo amemuonesha Matola kwamba mimi ni senior, naweza nikafanya bora, na amemshinda kwa mbinu, lakini uwanjani ilikuwa ni 50-50 game.
Kupokezana kwa kudondosha alama, kwa maana Young Africans kuna michezo ambayo ametoa sare, Simba amepoteza, Azam pia vile vile. Inakupa taswira gani kuelekea katika mbio za ubingwa msimu huu?
Of course ni Yanga nafikiri ametoa sare, hajapoteza mechi.
Sare. Hajapoteza mchezo.
Msimu mzuri, msimu wenye ushindani, msimu ambao tunaweza kupata bingwa mzuri. Unajua hizi mechi ndo zinazo determine ile ama zinatoa mtazamo wa jumla kwamba tutakuwa na msimu wa namna gani. Mechi tumeshashuhudia mechi ya Simba na Yanga ngao ya jamii, tuliona intense na ushindani mzuri. Tumeona leo Mzizima Dabi, mechi nzuri sana. Tuna expect tutaona mechi nzuri ya Dar es Salaam Derby, Yanga na Azam. Tuna expect kuona mechi nzuri nyingine ya Simba na Yanga. Tuna expect kuona mechi nzuri ya Singida Black Stars na Simba, wale top 4 wote. Kwa hiyo nafikiri matokeo kama haya yanaonyesha kwamba msimu utakuwa maridadi, msimu utakuwa na ushindani mkubwa, na we are ready kuona nani atakuwa bingwa, atakayekuwa bora. Lakini Simba, Yanga, Azam, Singida nafikiri watamaliza top 4 kwa quality waliokuwa nayo. However wanahitaji kufanya kazi kubwa ili kuweza kujua nani atakuwa bingwa. Kwa hiyo ligi ni nzuri. Hizi dondosha dondosha pointi, kufungwa fungwa sare hizi zinafanya mambo yanakuwa burudani sana.
Kwa kumalizia, Mwamba wa Malila, ni muda mrefu kutangaza game za Simba Sports Club katika ligi kuu hii ya Tanzania, na mashabiki walikuwa na shauku huku kusikia msimu huu, na wengine wakienda mbali wakihitaji pengine kusikia AKA ya Morris Abraham ambaye ameonekana ni tishio katika msimu huu katika upande wa Simba Sports Club.
Kwanza watangazaji wamekuwa ni wengi, vijana wamekuwa wazuri, wanafanya kazi nzuri. Azam imekuwa na watangazaji hodari. Hakuna sababu ya mzee kama mimi kuonekana mara nyingi. Kwa hiyo unapisha kidogo kuona vijana wanafanya kazi nzuri. So mimi kuto kutangaza hakuna shida yoyote, niko very fit, sina shida yoyote, lakini na majukumu mengi ya kiofisi. Nakaa ndani, nafanya vitu vingi ambavyo vina faida kubwa kwa Azam Media Limited. Kwa hiyo inanifanya ni practice zaidi katika eneo lingine ambalo ni la kiuzalishaji wa vipindi ambao nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikipata nafasi kama hizi nakuja kutangaza, kubwa ni kuwakumbusha tu vijana kwamba nipo.
Mwamba yupo.
Nipo kwa sababu nimeshatangaza sana, nimeshafanya kazi hii kwa muda mrefu. Nafikiri kwa ubora ambao watu wengi wanasema ni mkubwa, Wao ndo wanasema, mimi sifahamu. Lakini acha na wengine wafanye. Ukifanya sana mara nyingi kila siku Mpenja, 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 watu wenyewe wameshachoka kusikia mtu huyo huyo. Kwa sababu kuna kina Haribu Mzinga, one of the best commentator, kuna kina Ramadhani Ngoda, Pascal Kabombe, kina Idi Kidedea, kina Leonard Musikula, kina Sefu Bongi, kina Ahmed Hassan. A lot of commentators wako pale. Kwa mimi kidogo nakuwa nafanya majukumu. Kwa hiyo nikipata nafasi kidogo naichomoza kidogo, nasikika kwamba bana nipo,
Yupo mwamba. Sasa hapo mashabiki wa Simba watarajie AKA ya Morris Abraham.
sijafa bado nipo. Paka wakishinda.
Siku wake
Leo wamevurugwa vurugwa leo.
ila za ndani lipo.
Zitakuja of course, tujaribu nafikiri bahati mbaya ligi inasimama muda mrefu hapa. Nafikiri kuna siku zaidi ya 50 kwa ajili ya AFCON. Lakini tukirudi watu watapata burudani kwa sababu nitakuwa na game kadhaa hivi za kutangaza. Lakini pia nitakuwa nawaachia pia na vijana waendelee, na hata viongozi wangu wanajua kwamba nimechoka, mzee wa watu, mzee nimechoka.
Bwana, shukrani sana.
Nakushukuru sana lakini haya.